Kuletea Muungano Christian Choir kutoka mji wa Nassa, wilaya ya Magu, mkoani Mwanza. Mtazamaji wangu, hii ndiyo kwaya pekee Afrika Mashariki ambayo imefanya kazi kubwa ya uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Kwaya hii ilianzishwa mnamo mwezi wa kwanza, ilikuwa ni tarehe 21 ule mwaka wa 1970 ndio ilianza kuinjilisha kwa njia ya nyimbo. Na nyimbo ambazo nitakupigia katika Jumapili hii ya leo kupitia kipindi hiki cha Maserafi ni zile nyimbo ambazo ziliimbwa ule mwaka wa 1970 hadi 80. Kumbe ndio nyimbo ambazo zitapaa hewani katika Jumapili hii ya Maserafi. Jina langu naitwa Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Oliver Kubaga. Kwa pamoja tumesimama katika madhabahu takatifu tukileta upako kutoka juu mbinguni.
Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Yesu Mwokozi. Atakutanisha mataifa yote yaliyogawanyika kwa muda mrefu. Atatawala Yesu Mwokozi aliye na taji za ajabu. Atasimamisha utawala wake ulio na haki, hakuna dhuluma. Atatawala Atasimamisha utawala wake ulio na haki, hakuna dhuluma. Atatawala Yesu Mwokozi aliye na taji za ajabu. Atasimamisha utawala wake ulio na haki, hakuna dhuluma.
Kwaya ya Muungano ilianza rasmi tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka wa 1970. Kazi kubwa ya kuanzishwa kwaya hii ni kutangaza Injili kwa mataifa, yaani kuwahubiria wanadamu habari njema ya Mungu wetu ambaye ndiye muumbaji wetu. Binafsi nilijiunga na kwaya hii mwaka wa 1984. Wakati najiunga na kwaya hii, uimbaji ulikuwa ni uimbaji ule wa kusisimua, uimbaji wa kuwahubiria wanadamu waweze kuacha dhambi zao, waache tabia mbaya, ili waendelee kuwa na maadili mema ya muumbaji wetu ambaye ni Mungu wetu, na kuweza kuishi kuenenda sawasawa na maagizo ya Bwana Mungu.
Wakati wa miaka hiyo ya 70 mpaka 80 ambapo ndio ulikuwa umejiunga na kwaya, ni mlikuwa mnatumia mfumo gani wa uimbaji, nikizungumzia melody na vitu vingine, gitaa na nini?
Okay, wakati huo miaka ya 70 tumekuwa tukitumia mfumo wa gitaa, uimbaji wetu wa asili, sauti za kienyeji na utunzi wetu tumekuwa tukitunga nyimbo kufuatana na melody yetu ya Kiafrika, na huo ndio uimbaji wetu tulionao mpaka sasa. Na kuanzia kipindi kile tumekuwa tukiimba kwa kutumia gitaa ambazo zimetengenezwa kwa mfumo ambao ni wa aina yake peke yake. Ukiangalia kwaya yetu ya Muungano kidogo inakuwa tofauti na kwaya zingine. Sisi tunatumia key ambayo ni Spanish key, tofauti kabisa na key zingine ambazo kwaya nyingi tunatumia international key.
Hakika dunia imekwisha chafuka, nayo imefikia mwisho. Hakika dunia imekwisha chafuka, nayo imefikia mwisho. Dunia inasononeka, inasononeka katika maisha ya magumu. Njoo Yesu kwangu, nipeleke kwako, nikaishi nawe Bwana milele. Njoo Yesu kwangu, nipeleke kwako, nikaishi nawe Bwana milele. Upendo wa wengi umekwisha kupoa, wengi wamesharudi nyuma. Upendo wa watu umekwisha kupoa, wengi wamesharudi nyuma. Dunia imeharibika, imeharibika mbele za macho ya Mungu Muumba. Njoo Yesu kwangu, nipeleke kwako, nikaishi nawe Bwana milele. Njoo Yesu kwangu, nipeleke kwako, nikaishi nawe Bwana milele.
Mimi naitwa Lea Musa ambaye ni mwimbaji wa Muungano Kwaya kutoka Nassa Mwamanyili. Nilijiunga na kwaya hii mwaka 1972
Ukitokea wapi?
nikitokea sehemu za Nassa, kijiji kinachoitwa Mwamkala. Wakati huo nikianza kuimba nilikuwa bado nasoma shule ya msingi nikiwa darasa la 6. Tangu nianze kuimba sijapungukiwa na kitu chochote. Alafu hizi nyimbo zimenipa nguvu kusonga mbele katika neno la Mungu na kueneza kazi ya Mungu. Ni nyimbo nyingi ambazo nimesolodisti katika kwaya hizi, maana tangu tuanze kuanza kuweka nyimbo zetu katika kanda, ni mimi ambaye nilianza kuimba wimbo wa kwanza ambao nilitangulia Mahangaiko, halafu kuna Watumishi, kuna Sauti Tamu na kadhalika. Ni nyimbo nyingi kwa kweli, siwezi kuzitaja zote. Katika sauti tamu nilizoimba na kutunga nyimbo za kumsifu Mungu, kamwe sijafikia sauti tamu ile itakayoimbwa. Je, ni mimi nitawepo nikiimba nyimbo mpya? Watenda dhambi wote watakuwa wamekuwa makapi.
Katika sauti tamu nilizoimba na kutunga nyimbo za kumsifu Mungu, kamwe sijafikia sauti tamu ile itakayoimbwa. Je, ni wewe nitawepo tukiimba nyimbo mpya? Watenda dhambi wote watakuwa wamekuwa makapi. Watenda dhambi wote watakuwa wamekuwa makapi. Watu wengi wanapenda kusikia nyimbo, lakini wagumu kuamini. Si burudisho la kutuburudisha wiki watenda dhambi. Je, ni wewe tutawepo tukiimba nyimbo mpya? Watenda dhambi wote watakuwa wamekuwa makapi. Watenda dhambi wote watakuwa wamekuwa makapi. Ole wako wewe upendaye nyimbo, pia waimbaji mnaoziimba, watunzi wa nyimbo mnaofundisha, huku watenda dhambi. Je, ni wewe tutawepo tukiimba nyimbo mpya? Watenda dhambi wote watakuwa wamekuwa makapi. Watenda dhambi wote watakuwa wamekuwa makapi.
Kuwa makapi, watenda dhambi wote watakuwa wame.
Safari ya imani ni safari ya tabu, wazee wa imani walishinda kwa shida. Miaka hiyo ya 70 wakati Muungano Kwaya inaanzishwa, wakati nikiwa bado kijana mdogo nasoma shule, nilikuwa naendelea kuimba Muungano japokuwa haikuwa rasmi, kwa sababu nilikuwa naendelea kuimba nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa na Muungano Kwaya kama Maisha Yangu Mafupi. Nilikuwa nikiendelea kuimba ninapokuwa nyumbani. Kwa hiyo uimbaji wangu umeanzia tangu nikiwa na umri mdogo sana. Nikiwa bado niko shuleni, kwa nimeendelea na uimbaji
Na muungano
na Muungano hao hao, japokuwa sikuweza kupata nafasi ya kuhudhuria sana mikutano na ziara kwa sababu nilikuwa shuleni. Katika kazi ya kumtumikia Mungu katika uimbaji, changamoto zipo nyingi, na tukikumbuka kabisa, waimbaji wenzangu wanaweza wakumbuka, watazamaji, kwamba uimbaji ni kazi ya kumtumikia Mungu, na shetani naye hajasinzia, bado yupo. Kwa hiyo anaendelea kufanya vita kwa ajili ya kuhakikisha na kuona kwamba kazi ya Mungu haisongi mbele, ameikwamisha. Kwa hiyo kuna vipingamizi vingi ambavyo vimeweza kujitokeza, lakini nashukuru mkono wa Mungu nimeuona umekuwa pamoja nasi tangu kwaya hii ianzishwe mpaka leo, inaendelea kumtumikia Mungu pamoja na vikwazo mbalimbali. Wakati mwingine maisha yanaweza kuwa magumu, hali ya hewa ikawa ngumu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuweza kumtumikia Mungu kwa nafasi nzuri, lakini kwa sababu shetani ndiye analeta matatizo hayo. Najua Mungu hakuwa na nia ya kufanya ulimwengu uwe na shida, lakini shetani ameleta shida ili watu waweze kushindwa hata kumtumikia Mungu. Kama kusongwa na maisha, hali ya maisha inazidi kupanda, watu wanahangaika kila leo kutafuta riziki, na ndipo hata tukao na wimbo unaosema mahangaiko na mahangaiko yamewafanya wanadamu hata kusahau kumwabudu Mungu. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inawafanya watu wengi wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kutafuta unafuu wa maisha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mbaya sana katika hali ya Mkristo. Lakini tukimtegemea Mungu mwenyewe tutapita katika hali hizo tukiendelea kumtumikia yeye. Katika changamoto hizi, mafanikio tuliyoyapata, kwanza tumeendelea kuimarika sana kiroho, kwa sababu katika hali ya mafanikio tumekuwa na muda wa kumulilia Mungu wetu ili atuongezee nguvu katika imani, na kwa sababu hiyo tunaamini ametusaidia sana ili kutoka katika majaribu ambayo tumeyapata kutokana na kazi hii ya uimbaji. Mungu ametusimamia kwa sababu ya kuwa na imani naye, kuwa na maombi mengi sana, kusoma sana neno lake ambalo limekuwa likituongoza, na hata tukawakumbuka wenzetu wazee wa imani miaka ya zamani, mababu zetu waliweza kuhangaika na kuteseka, lakini walisimama imara kwa sababu walimtegemea Kristo peke yake.
Tungelikwisha toka na kwenda mbinguni, damu ya Yesu bado yalia, yaita watu. Tazameni ardhi yahitaji mbolea, yahitaji mbolea.
Ni kuchuja tabia za watu na misemo yabadilika. Tazameni ardhi yahitaji mbolea, yahitaji mbolea, yahitaji mbolea. Oh, Yesu akungoja wewe kwenye kiti cha enzi akikuombea. Oh, damu ya Yesu yakuita, kama usipoamini bado yatiririka. Ndugu wafikiri nini uona dunia? Jaribu kuiacha Yesu akiombea. Tazameni ardhi yahitaji mbolea, yahitaji mbolea, yahitaji mbolea. Oh, Yesu akungoja wewe kwenye kiti cha enzi akikuombea. Oh, damu ya Yesu yakuita, kama usipoamini bado yatiririka.
Kwa jina naitwa Magumba Josia Shuli. Muungano Kwaya ni kwaya inayotoka katika kijiji cha Mwamanyili, na tunaposema muungano maana yake inatoka sehemu mbalimbali. Kuna waimbaji wanaotokea sehemu za Mwanza, kuna waimbaji kutoka Magu, kuna waimbaji kutoka Ramadi, kuna waimbaji kutoka Shigala, kuna waimbaji kutoka Kabita, na hao wote wanaunga kitu kinachoitwa Muungano Christian Choir. Kwaya hii kama ulivyoweza kueleza huko awali ilianza tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1970. Lengo kubwa la kwaya hii ni kuhubiri. Hatukuwa na lengo jingine. Kwaya hii ilianzishwa baada ya mikutano ya mahubiri kuanza, waimbaji waliokuwa wamealikwa kwenda kwenye ile mikutano waliposhindwa kwenda, basi mchungaji aliyekuwepo nyakati zile alikuwepo, tulikuwa na mchungaji akiitwa Josia Mwakalinga, mchungaji aliyekuwa kiongozi wetu wa vijana, alitushauri kuanzisha kwaya hii na mpaka sasa tunaendelea kumtumikia Mungu.
Wimbo ambao umeweza kupita hivi punde ni Ingelikwisha kwenda na kwenda. Siufahamu vizuri sana lakini najaribu kukukumbusha. Pengine wimbo huu ni nani mtunzi hasa wimbo huu?
Mtunzi huu nilitunga mimi Josia Magumba Shuli, na lengo la utunzi wa wimbo huu ni kuona hali ya nchi inavyokwenda.
Ardhi inahitaji mbolea, kuonyesha kwamba muda wake na uwezo wake umemalizika wa kuweza kuhudumia watu. Kama jinsi ardhi ilivyoweza kuonekana kwamba hainaweza kuhudumia watu, ina maana kwamba muda wa kuishi hapa duniani umekwisha. Watu tunapaswa kujiandaa kwenda mbinguni. Beti la pili, hali ya nchi na watu na misemo. Mnajua hata siku hizi misemo jinsi inavyoendelea. Mtu aliyeishi miaka ya zamani kule akifufuka na kusikia misemo ya watu wanavyosema sasa, hawezi akaelewa. Misemo imebadilika. Ndio hali ya nchi kuonyesha kwamba mambo yote yanakwenda kumalizia malizia namna hiyo.
Na mwaka gani ulitunga wimbo?
Wimbo huu umetungwa katika miaka ya 87.
Yerusalemu ya kupendeza yatakuwa makao ya washindi. Yerusalemu ya kupendeza yatakuwa makao ya washindi. Watapewa taji vinanda wakivipuliza, wakitembea taratibu. Watapewa taji vinanda wakivipuliza, wakitembea taratibu. Vumilia e mwenzangu ili uwe mbinguni. Kuna mengi yale Mungu amekuandalia. Vumilia e mwenzangu ili uwe mbinguni. Kuna mengi yale Mungu ametuandalia. Yesu atasema nimeyaona, masumbufu yangu nimeridhika. Yesu atasema nimeyaona, masumbufu yangu nimeridhika. Watapewa taji vinanda wakivipuliza, wakitembea taratibu. Watapewa taji vinanda wakivipuliza, wakitembea taratibu. Vumilia e mwenzangu ili uwe mbinguni. Kuna mengi yale Mungu amekuandalia.
Sauti ya Yesu ile ishindayo zote, nitapenda kusikia sauti ya Yesu ile ishindayo zote. Watapewa taji vinanda wakivipuliza, wakitembea taratibu. Watapewa taji vinanda wakivipuliza, wakitembea taratibu. Vumilia e mwenzangu ili uwe mbinguni. Kuna mengi yale Mungu amekuandalia. Vumilia e mwenzangu ili uwe mbinguni. Kuna mengi yale Mungu amekuandalia.
Ninaitwa Amos Juma Ngindi. Nilijiunga rasmi na Muungano mwaka 1977. Nilikuwa nimetokea katika kwaya ya kanisa langu la Shigala kijijini.
Ni wapi Shigala huko?
Shigala ni huko huko Magu Nassa.
Na katika kwaya hii wewe unapiga chombo hiki cha gitaa. Gitaa hili ni solo ama ni nini?
Mimi napiga gitaa ya solo.
Hebu ngurumisha kidogo. Okay. Sasa katika uimbaji kitu gani ambacho unamshuhudia Yesu Kristo kwa watazamaji wa TBC1?
Namshuhudia Yesu kwa sababu kwanza amenipatia kipawa cha kuweza kucheza gitaa na kuwaita watu kwa wokovu. Namba mbili, nimepata nguvu za kiroho na kuwaenezea wengine nguvu za kiroho kwa ajili ya wokovu wao. Kwa hiyo malengo na nguvu nayoipata ni kwamba Mungu aweze kunipatia nguvu na ujasiri niendelee kuifanya kazi hii, na kwa mvuto wa gitaa nayoicheza na kuipiga na sauti inayotoka katika gitaa, watu waokolewe kwayo.
Kwako kwaya hii imekuwa ni ina sauti ya pekee yake. Pengine sauti hizi wewe unazionaje? Melody.
Melody ni mtiririko ambao Mungu mwenyewe ametupatia, kwa sababu hatuigi kutoka kwingine wala hatuikimbilii milio au miigo ya kidunia. Tunafuata ile ambayo melody ambayo Mungu ametupatia kama kwaya ya Muungano.
Watu wamekuona, bendi zimekuona na jinsi unapiga, waweza ukaibiwa na bendi za muziki wa dunia.
Si virahisi kwa sababu tangu kipindi cha nyuma walinifuata wakaniambia niende kucheza mziki wa kidunia, lakini sikuweza kwa sababu wito wangu ni injili ya wokovu. Kwa hiyo siwezi kabisa kuingia katika mziki wa dunia kwa sababu haunipeleki katika wokovu na kuwaokoa watu wengine kwenda kwa Mwokozi Yesu Kristo.
Mbali na uimbaji unajishughulisha na nini kule Mwamanyili Magu?
Mbali na uimbaji, shughuli zangu nyingine ni kilimo kwa ajili ya maisha yangu pamoja na biashara ndogo ndogo za ujasiriamali. Hiyo ndizo kazi ninazozifanya.
Nakushukuru sana. Mtazamaji, kama nilivyokuambia waimbaji hawa ni wakulima. Ndugu naitwa nani? Naona anatengenezwa style yake pale.
Mimi naitwa George Kiberenge.
Joji Kiberinge, wewe umejiunga na kwaya Muungano lini?
1900 nimejiunga na kwaya ya Muungano mwaka 1989.
Ongeza sauti bwana.
Ndio.
Kipindi hicho ulikuwa umetokea kwaya gani labda?
Nilikuwa sijajiunga na kwaya nyingine isipokuwa ilikuwa ni kwaya ya kanisa tu ambayo nilikuwa naendelea kuimba.
Na gitaa unapiga katika sauti ipi?
Sauti rhythm.
Rhythm. Aha. Okay. Hebu tushuhudie, tupe ushuhuda tukiwa umejiunga na kwaya miaka ya 80, ni kitambo. Umesafiri na waimbaji sehemu mbalimbali, umeona mambo mengi katika swala zima la kuinjilisha. Tupe ushuhuda wowote ule ambao umeushuhudia katika swala zima la kumuinjilisha Yesu.
Ushuhuda ambao ninautoa kwa kweli, kazi hii imenipa kidogo katika msemo wa imani. Nimetembea sehemu mbalimbali, lakini nilivyokuwa nikitembea nikaona jinsi ambavyo mabadiliko yaliyopo kwangu ni tofauti na vijana wengine. Sasa nikaona kumbe kuwa katika hali ya uimbaji wa kushuhudia kazi ya Mungu ni kazi njema sana.
Maana sikuona kwamba tabia yangu imeenda sana katika ile mitindo ya kidunia. Nikaona hii masuala ya imani kumbe ni masuala mazuri sana, yanajenga vijana wengi.
Hongera sana na nakutakia maisha mema na uimbaji uimbe milele mpaka mbinguni.
Nashukuru sana.
Mimi kwa majina naitwa Msafiri Yoeli Masorwa.
Masoro, wewe ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Mwaka 1993.
Toka 93 unamshuhudia vipi Kristo katika swala zima la kumwimbia Mungu katika kwaya hii?
Ninamshuhudia Kristo kwa sababu amenipa nguvu katika kuishi dunia hii. Isingekuwa kwaya kumshuhudia Kristo, ningekuwa mbali sana, maisha yangu yangekuwa si kama unavyoniona. Kwa sababu ninapokuwa ndani ya Yesu, maisha yangu ndio yanazidi kuboreka zaidi.
Na una gitaa uliloshika unapiga sauti ipi?
Ni gitaa la bass.
Bass. Hebu piga kidogo. Aya bwana. Na kule Mwamanyili unajishughulisha na nini?
Mimi ninatoka katika mji mmoja wa Lamadi.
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 Kule kule nani Magu?
Wilaya Magu. Ninajishughulisha na kilimo tu.
Kilimo cha mpunga.
Mpunga.
Pia siku moja Dar es Salaam uletee gunia la mpunga.
Sawa, mpaka sasa nimeacha mpunga wangu huko shambani nikawiwa kuja kufanya kazi ya Bwana hapa Dar es Salaam.
Hongera sana, mimi nakutakia maisha mema na uendelee kumlitumikia jina la Yesu kwa uimbaji mpaka maisha yako yote.
Ninashukuru sana.
Asante.
Haya.
Ninapoutazama msalaba pale walipomsulubi Yesu, hapo ndipo palipo na kisima cha maji ya uzima wa milele. Sauti ya machozi ilisikika, imekwisha, imekwisha, tuokolewe. Ninapoutazama msalaba, ndipo penye kisima cha uzima. Sauti ya machozi ilisikika, imekwisha, imekwisha, tuokolewe. Ninapoutazama msalaba, ndipo penye kisima cha uzima. Mwokozi aliubeba mzigo wa dhambi zangu akinitafuta, akisema alibambwa bila kosa, ili mimi niweze kuokoka. Sauti ya machozi ilisikika, imekwisha, imekwisha, tuokolewe. Ninapoutazama msalaba, ndipo penye kisima cha uzima. Sauti ya machozi ilisikika, imekwisha, imekwisha, tuokolewe. Ninapoutazama msalaba, ndipo penye kisima cha uzima. Pendo lake bado laendelea, huko mbinguni akiniombea, akisema damu yangu, damu yangu yatosha kuweza kuwaokoa. Sauti ya machozi ilisikika, imekwisha, imekwisha, tuokolewe. Ninapoutazama
Unapolinganisha maisha ya leo na ya zamani, unasema kuwa unakula dunia, lakini dunia ya kula wewe. Ewe mwanadamu, ulipewa akili. Ewe mwanadamu, ulipewa uhuru. Kweli tunashindwa kutoa uamuzi, nasi tunasema saa ya kuamini bado. Wazee wanasema mambo ya vijana, vijana wanasema mambo ya wazee, wazee wanasema mambo ya vijana, vijana wanasema mambo ya wazee.
Ewe mwanadamu, Ulipewa akili, ewe mwanadamu, ulipewa uhuru, kweli tunashindwa kutoa uamuzi, nasi tunasema saa ya kuamini bado. Wazee wanasema, Mambo ya vijana, vijana wanasema, mambo ya wazee, wazee wanasema, mambo ya vijana, vijana wanasema, mambo ya wazee. Wale wasemao
Kwa jina ninaitwa Raheli M. Kulwa. Kujiunga kwangu nitokea mwaka 1978. Nilikuwa ninaimba kwaya nyingine ilikuwa inaitwa Sayuni Kwaya. Baadaye ndo nikawa nimeolewa nikajiunga tena kwenye hiyo kwaya ya Muungano.
Sayuni kwaya ilikuwa inapatikana wapi?
Ilikuwa inapatikana sehemu za Malia, wilaya ya Kwimba.
Hebu tuelezee uimbaji tokea umejiunga na mwaka 1978, maisha yako yamebadilika vipi katika kwaya hii ya Muungano?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli najisikia kweli tena nampenda Mungu. Maisha yangu yamewekwa vizuri sana tokana na uimbaji. Nampenda Yesu. Sehemu nilizotembelea kwa kweli ninachoshuhudia kwamba kutokana na ule ujumbe tuliokuwa tunautoa tu wa uimbaji, kuna watu wengine wameshavutiwa kabisa wakampenda Kristo ambao hawana habari kabisa na mambo ya Mungu. Kwa hiyo kwa kutokana na ule uimbaji watu wakawa wamevutwa wakaja kwa Kristo. Kwaya ya Muungano kama vile mazoezi tunafanya, tunapangilia kati ya mwezi mmoja tunakutana hata mara mbili. Kwa kuwa tuko sehemu mbalimbali, hatuishi sehemu moja, tuko sehemu mbalimbali.
Vijiji mbalimbali na maanisha.
Hatukai kijiji kimoja, tunakaa vijiji tofauti tofauti. Sasa tunakuwa na mkusanyiko wa mara mbili kwa mwezi. Sehemu ni nyingi, hata nje ya nchi yetu tumeshafika sehemu za Nairobi, tukatembea sehemu mbalimbali, mfano Kisii tumeshafanya kituo pale tukahubiri, na sehemu mbalimbali. Hata Tanzania yetu hii ni sehemu nyingi sana tumeweza kuzipelekea ujumbe.
Mavuno unayonaje katika shamba la Bwana hasa kwa njia ya uimbaji?
Mavuno kwa kweli yapo. Maana kuna sehemu zingine tulikuwa tunafika hawana kabisa hii nani kanisa ila SDA hawana, lakini kutokana na zile nyimbo zetu tukawa tunapewa tena taarifa baada ya kutoka kwamba wameshafungua na makanisa sehemu zile. Kwa kweli changamoto ni nyingi. Hii kazi inabidi tu kujitoa. Maanake unakuta kama mimi nina familia nyumbani, mume wangu ni mwimbaji, mimi ni mwimbaji. Sasa tunapohitajika kwenda mahala fulani, inabidi tuache tu watoto kwa kuachia mahitaji ya pale nyumbani ili kusudi sisi tu tukatumike. Tunaweza tukachukua hata miezi miwili tuko kazini. Ni kazi ya kujitoa. Halafu unakuta kuna wengine labda wanaanza kuwashambulieni, mnaacha watoto wenu ovyo nini, lakini hiyo kazi ya Mungu inabarikiwa zaidi. Hata watoto wetu tunapoacha nyumbani wanakuwa na amani kabisa. Hilo ndo tunamshukuru Mungu sana.
Ndugu wasikilizaji, napenda kusema tu kwamba katika kazi ya kumshuhudia Mungu au ya kumtumikia Mungu ni kazi nzuri. Tumeenda sehemu mbalimbali tukihubiri neno la Mungu, tukiacha shughuli zetu, lakini hatujajuta wala kuona kwamba ni hasara. Tumeenda katika nchi ya Kenya, tumetembelea zaidi ya sehemu 120. Hapa Tanzania pia tuna zaidi ya sehemu karibu 100. Ni kwaya ambayo imeanzisha makanisa mengi katika sehemu ile ya kanda ya Ziwa. Natumaini katika miaka ile neno la Mungu lilikuwa shida sana, hata kwaya hazikuwepo kama ilivyo leo. Kwa hiyo ni kwaya iliyofanya kazi kubwa ya kumhubiri Mungu na kulitangaza jina la Yesu katika sehemu mbalimbali. Maana wakati tukianza uimbaji haukuonekana kwamba ni kitu cha thamani, lakini baada ya siku sasa uimbaji ndio unaonekana kwamba ni kitu cha thamani au ni moja pia ya kazi ya kumtumikia Mungu.
Hakika mtazamaji wangu, waimbaji Muungano Christian Choir wanasema katika sauti tamu nilizoimba. Hakika wanasema mtazamaji wangu, katika sauti tamu nilizoimba sijawahi kufikia sauti za huko mbinguni watakazoimba makerubi na maserafi. Hakika mtazamaji wangu, ni siku ya kubarikiwa sana, ni siku ya furaha ambapo nimekuletea uimbaji unaojulikana kwa jina la Muungano Christian Choir. Kwaya hii mtazamaji wangu ilianzishwa mnamo mwaka wa 1970 ule mwezi wa kwanza. Hadi hii leo karne hii ya 21 bado wanaendelea kuimba, na kama ulivyowasikia na kuwaona ni kwamba kwaya hii mtazamaji wangu imefanya uinjilishaji mkubwa sana hapa Afrika Mashariki. Kule nchini Kenya wametembelea kwa takribani sehemu 120 wakihubiri neno la uzima, na wamefungua makanisa mengi sana nchini Kenya na nchini Tanzania. Mungu awabariki sana Muungano Christian Choir popote pale mnapotazama kipindi hiki, kazi yenu ni njema. Imenikumbusha mbali sana wakati nasoma. Siku moja mtazamaji wangu, kwaya hii ya Muungano, kabla sijaifahamu, ilipiga ule wimbo mmoja, nikasikia kwa mwalimu mmoja ambaye alikuwa anafundisha chuo fulani wakati mimi nasoma hapo. Nikapisha hodi, nikauliza hii ni kwaya gani naimba? Yule mwalimu akaniambia kwamba na yeye hajui kwa sababu kasha la kaseti yake, zile kaseti za zamani zilikuwa zimepotea. Baadaye nikapata hamu ya kuijua kwaya hii kwa sababu ilikuwa na melody yake pekee. Nikiwa jijini Mwanza nikawa natafuta, nikisikia sauti hii natafuta ule wimbo. Baadaye nikakutana na mwalimu wa kwaya hiyo kwa namna ya kushangaza sana katika jiji la Mwanza, na akaniuzia albamu zao 30 kipindi kile, albamu za kaseti mpaka leo hii ninazo, na siku moja nitakuonesha katika kipindi hiki cha Maserafi. Hadithi zao ni nyingi sana, lakini walinilea kiroho nikakua, na mpaka leo hii bado Nasikia furaha kuwa na waimbaji hawa kwa sababu nyimbo zao zinaokoa, nyimbo zao zinabariki, nyimbo zao zinafariji, nyimbo zao zinanipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi. Jina langu naitwa Festus Makerubi. Mpiga picha anajulikana kwa jina, leo nimekuja na mpiga picha kibonge kibonge hivi, anajulikana kwa jina la Oliver Kubaga. Siku moja utamuona jinsi alivyo Oliver Kubaga katika kipindi hiki cha Maserafi. Nikutakia Jumapili yenye baraka tele na usikose kuungana nami tena katika kipindi kijacho Jumapili ijayo. Kwa heri.